Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na mashirika mbalimbali duniani ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kunaonyesha kuwa asilimia 71 ya maisha ya wanawake waishio maeneo vijijini hutumia muda katika shughuli za uzalishaji mali ikiwemo kilimo, ikilinganishwa na asilimia 19.1 ya muda wa wanaume na asilimia 9.3 ya muda wa watoto kujishughulisha katika shughuli za uzalishaji mali. Mbali na kutumia muda mrefu ikilinganishwa na wanaume, lakini kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wanufaiki na mali wanazozizalisha.
Changamoto zilikuwa mwanzo, changamoto zilikuwa nyingi. Mimi kaa nilipoongelea, mimi ni hapa hapa tu kusaidia kwangu hapa hapa nyumbani, basi yeye ndio anatoka kuondoka kama kupeleka bidhaa, mimi tena nakuwa sipo. Nasema mi ni mama wa nyumbani, yeye ndio anatembea mzee na kuuza hizo biashara, na ndio maana huwezi ukapiga hatua kwa sababu yeye hawezi akasema nimeenda sehemu fulani nimerudi na kiasi fulani hiki, hata ukione kwa jicho ni ngumu.
Huku shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP likibainisha kuwa asilimia 76 ya wanawake wote duniani hushiriki katika kazi za kipato cha chini ikilinganishwa na asilimia 41 ya wanaume ambao hushiriki katika kazi hizo. Nafunga safari kutoka Dar es Salaam hadi kijiji cha Mfumbwe kilichopo wilaya ya Morogoro vijijini, kilomita 226 kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo nakutana wanawake hawa ambao wanashiriki katika kilimo cha mboga mboga kinachoendeshwa na mradi wa kilimo endelevu Tanzania, yani SAT.
Tumebaki wanachama kama 13. Wanawake 10, wanaume wako 5. Kikundi hichi shughulika na bustani. Sisi tumepata mafunzo kutoka SAT ya ukulima wa mboga mboga au tuseme kilimo kwa ujumla kwa kutumia mbolea za kienyeji. Yaani hii miti yetu iliyokuwa kwetu ndo ipo mbolea na ipo dawa za wadudu. Kwa hiyo tunalima sisi kilimo hai.
Kuna msemo wa Kiswahili usemao mwanamke piga kazi. Kauli hii inawapa moyo wanawake hawa kujishughulisha zaidi katika masuala ya uzalishaji mali, japo kilio chao kikubwa ni waume zao kwa wamiliki wakuu wa kipato kipatikanacho ambapo wakitumia kwa ajili ya starehe.
Sasa hivi kina mama tuna changamoto kimoja. Kina baba wengi sana watamaa kwa huku kwetu. Ana wanawake watatu, wanne. Sasa lile fungu lake kama fungu lake, labda ataliendeleza yeye kwa watoto wanayosoma. Na we mama mtu, labda unajua mama mtu ndo unakelwa sana. Mama kalamu sina, mama daftari sina. Saa ingine babake hayupo, yupo kwenye miondoko yake.
Shirika la Kazi Duniani ILO linaonyesha kuwa wanawake katika nchi zinazoendelea hutumia saa 17 zaidi kwa ajili ya kazi mbalimbali ikilinganishwa na wanaume ambao hutumia saa 12 katika uzalishaji mali. Lakini wapo baadhi ya wanaume ambao wanasaidiana na wanawake katika shughuli hizi za uzalishaji mali.
Nimependa kushirikiana na kina mama. Kina mama wao wepesi sana, ukiwaambia jambo, jamani tufanyeni jambo hili, wanakuwa wepesi. Tofauti na sisi kina baba. Utamwambia kijana mwezio au mzee mwezio, unamwambia bwana twende leo tukavute maji milimani, anakwambia mimi leo niko busy. Lakini akina mama anakwambia beba mpira baba, twende zetu.
Kilichonivuta sana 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 kabisa kuliko vyote ni mfumo ambao walikuwa wakiuendesha wa kutumia mimea ya asili kutibu mimea mingine. Yaani baada ya kutumia kemikali kwenda kununua dawa labda dukani, kwenda kuua wadudu shambani. Sasa wao walikuwa wanatumia mimea kufukuza wadudu wengine shambani. Yaani sio kuua tena, ni kufukuza, kwa sababu wanasema kwamba kila mdudu aliyopo ana kazi. Sasa ukimuua kazi yake haitafanyika. Kwa hiyo kinachofanyika katika mfumo wa kilimo ambacho kimenivutia sana hiki cha kilimo hai, wao wanajaribu kufukuza wadudu, sio kuua. Kwa hiyo wanatengeneza dawa ambazo zinawafanya wadudu wasile mazao, bali wale wadudu waende wakaendelee na shughuli zao nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kilinivuta sana.
Kauli za wanaume hawa zinaungwa mkono na wanawake ambao wanasema kuwa wanaume hawa wamekuwa mchango mkubwa katika kikundi hiki kwenda vizuri.
Tuliamua kushirikiana na wanaume, unajua nguvu kazi. Wanawake tunaweza, hatushindwi, lakini kuna mengine ya wenzetu wanatusaidia maarifa. Unaweza ukasoma lakini maarifa nayo yanatakiwa. Umeona? Kama hivi hii bustani, haya maji yametoka mbali sana, yametoka milimani huko. Sasa ingekuwa hatuna nguvu kazi, manake tusingeweza kufikisha maji hata hapa.
Huu ndo mwaka wangu wa kwanza kuingia kwenye hiki kikundi. Pia nilijisikia raha sana kuwaona wenzangu wakiwa kwenye kikundi jumuika na mambo ya mafunzo ya kujifunza kwa kila jambo. Niliporudi nyumbani nikamwambia mume wangu na akakubali, akasema nenda nawe ukajumuike kwa kuwa kitu umependa na ni nguvu zako mwenyewe.
Bwana Ramadhani Fufumbe ndiye mwanzilishi wa mradi huu, anasema kuwa kupitia mizunguko yake aliamua kushirikiana na waanzilishi wa mradi wa Kilimo Endelevu Tanzania unaotekelezwa katika vijiji kadhaa mkoani Morogoro ili kuwasaidia wanawake kujikomboa kiuchumi.
Mimi niliazimia kuwakusanya wenzangu, hasa kina mama, kwa sababu nikielewa kwamba kina mama wanapoelewa jambo wao wana nafasi nzuri ya kuweza kuliendeleza. Na wao kina mama kwa sababu ndio wenye jukumu la kulea watoto kwa wakati wote, tofauti na sisi kina baba. Ina maana kwamba kama na wao watakuwa wanajua nini kinachofanyika, inakuwa rahisi pia hata kuchangia kipato kupitia shughuli hizi za kilimo.
Changamoto ni sehemu ya maisha, ambapo mbali na wanawake hawa kufanya kazi kubwa, lakini msemo wa wahenga usemao kuwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe unadhihirishwa kwa kiasi fulani ndani ya kijiji hiki.
Kusema labda tupange sijui nini pamoja tunasomesha watoto zetu, au nimeenda safari hii labda nimefanya hivi au hivyo, haiwezi katokea kwa sababu si tuko wawili. Ehe, mwenzangu yuko hapo bondeni, yuko bustani hapo penye mboga. Kwa hiyo mimi kwa binafsi hawezi akakukabidhi, labda tu zawadi. Nasema kirudi huko labda zawadi za watoto na wewe alichokipata, lakini kile kinachosema kupatika hawezi kusema na hawezi ukakiona.
Tulikuwa na kina baba wote, lakini mwaka wa pili tukafanya hebu tusichukue sisi kina mama kama kina mama. Tulichukua sehemu mbalimbali huko kabisa, tulikwenda kulima juu kule, lakini mtu anakuja pale anakwambia hivyo mimi hapa nilime hapa nitaambua nini? Tulikishika kama wadogo kweli, kikundi hicho kilituangusha sana.
Wengine walikuwa manake tulichanganya na watoto. Sasa wengine wakaamua walivyopata elimu wakajisogeza wakaenda sehemu nyingine. Kuna wengine wameolewa, si unajua tena watoto wa kike.
Mbali na kuwa mwanakikundi, Bwana Msakuzi Idi Msakuzi ni afisa mhamasishaji kutoka mradi wa Kilimo Endelevu SAT. Anasema kuwa wanawake ni nguzo muhimu katika maisha.
Tuseme tu kwa sababu sisi huku ni wakulima. Sasa nilichokuwa nakifanya mimi ni kwamba tulipogawa tu hizi faida ambazo nimepata huku kwenye hiki kikundi, nilimpa tu kama mtaji kupeleka shambani, kwa shamba letu binafsi. Yaani nimwambia sasa nenda kazalisha shambani hizi za kwako. Na mimi mara nyingi ninapofanya hivyo si kwamba nitaenda kumwambia kwamba sasa hizi azirudishe tena kwa ajili, hapana. Hizo zinakuwa ni za kwake kwa ajili ya kutengeneza mifumo yake na yeye ya kiuchumi.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wanawake duniani UN Women katika utafiti wake uliotolewa mwezi Mei 2018 unaonyesha kuwa ikiwa tutakuwa na usawa wa kijinsia katika uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, kutanufaisha wanawake zaidi ya 238,000 katika nchi ya Malawi ikilinganishwa na wanawake 80,000 nchini Tanzania na 119,000 nchini Uganda. Juhudi hizi si za kubeza kabisa katika kuondoa umaskini katika jamii. Namtafuta Zainab Rashid ambaye ni mtaalamu wa saikolojia ya jamii kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii Dar es Salaam, ambaye anasema kuwa ili jamii iweze kupata maendeleo yaliyothabiti na kuondokana na umaskini ni lazima wanaume na wanawake washiriki kikamilifu katika kuzalisha mali.
Kama kazi zile zile anazofanya mama angefanya pia baba, uzalishaji ungekuwa wa hali ya juu. Kwa mfano kama tungeweza kuzalisha wote tukapalilia, labda shamba ambalo ningepalilia mimi mama, angepalilia na baba. Kama nimeweza kupalilia robo heka, ina maana mama naye akipalilia, baba akipalilia robo heka, tuna nusu heka tayari. Kwa hiyo kama uzalishaji mali ungehusishwa baba na mama kwa pamoja, Na maana swala la umaskini angalau tungeweza kupunguza. Lakini kama tutamwachia mama peke yake, ina maana mwisho wa siku kile kidogo ambacho anachokipata na chenyewe baba anakuja kukichukua. Kuna jamii za wakulima ambazo kwa mfano wanalima pamba au wanalima mazao ya biashara, wakati wa kuuza baba ndiye anaibuka, na atakapoibuka kile kipato kinachopatikana anampangia mama. Mama anarudi kule kule kuanza moja.
Lakini mitazamo hii imetokana na nini?
Katika tamaduni nyingi za Kitanzania, niseme za Kitanzania sio za Kiafrika, za Kitanzania, mama ndio mzalishaji mali. Wanakuwa wanazalisha kuanzia hivyo ulivyosema, kuandaa mashamba, anafikia hatua ya kupalilia, kufanyaje, ni yeye anafanya majukumu hayo pamoja na watoto yawezekana. Mara nyingi akina baba wanafanya kazi za ziada au zile kazi ambazo zinaonekana zinachukua ukubwa, yani kubwa kidogo kwa muda mfupi. Kwa mfano kama kuandaa shamba, kuna muda akina baba wanashiriki, lakini anaweza akaenda tu na ng'ombe labda akalima siku moja, lakini kuandaa shamba, kupalilia na nini, kazi za mama. Hii inasababishwa na nini? Nikianza na swala la utamaduni. Vile ambavyo tunawalea watoto ndivyo atakavyokuja kuishi. Kina mama wengi wamelelewa hivyo. Kwa hiyo anaona yeye ndiye anaamka asubuhi saa 10 aende shambani, arudi, akishe mboga ipo, muda mwingine aje nayo kutoka huko shambani. Muda mwingine aje na kuni kutoka huko shambani. Baba anakuja na jembe au anakuja na panga tu ameshikilia. Kwa hiyo kile ndicho anachoendelea kukiishi. Hata anapokuwa kwenye familia yake anajua hivi ndivyo nilivyomuona mama akiishi. Kwa hiyo ni swala la utamaduni, ni swala ambalo limejengeka hivyo.
Naam, ni lazima jamii ibadilike na kujali mchango unaotolewa na wanawake katika uzalishaji mali ili kuwezesha wanawake kujikiuchumi kupitia shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo kilimo na si kudhulumiwa. Lakini pia ili kuhakikisha kuwa tunafikia lengo la tano la maendeleo endelevu ya dunia linalohusu usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali ikiwemo kujikomboa kiuchumi na kuondoa utegemezi kwa waume zao, ni lazima kuwe na usawa wa kijinsia.